Tukisalia basi huko Afrika, ni taarifa nyingine ni kwamba waasi wa kundi la Allied Democratic Forces ADF wanaoungwa mkono na Dola la Kiislamu ambalo hili ni kundi la kigaidi wamewaua kwa mapanga zaidi ya raia 60 waliokuwa wakihudhuria mazishi katika kijiji cha Ntoyo, wilaya ya Lubero, jimbo la Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Shambulio hilo lilitokea Jumatatu usiku na limezua hofu mpya miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Mwandishi wetu Ruth Alonga ametutumia taarifa ifuatayo akiwa huko Goma.
Hii ni tukio jingine la umwagaji damu katika eneo ambalo mashambulizi yanayohusishwa na ADF yamekuwa yakijirudia kwa miaka mingi. Mashambulio haya yalitokea muda mfupi baada ya saa 3 usiku ambapo wakazi waliokusanyika kwa maombolezo walivamiwa ghafla na waasi. Kwa mujibu wa mamlaka za eneo hilo, zaidi ya watu 60 wameuawa, lakini mashuhuda na manusura wamesema idadi ya vifo inaweza kuzidi 100, wengi wao wakiwa wamechinjwa kwa mapanga. Kanali Alan Kiwewa ni kiongozi wa wilaya ya Lubero.
Nous estimons même jusqu'à une soixantaine de personnes mais nous n'avons pas encore vérifié parce qu'il faut que les gens arrivent pour essayer de comptabiliser un peu ces égorgés.
Tunakadiria kuwa idadi ya vifo imefikia karibu watu 60 hadi sasa, lakini bado hatujathibitisha rasmi kwa sababu timu zetu hazijafika kuhesabu waliokatwa shingo.
Donc, c'était hier dans les 21h, 22h.
Tukio lilitokea jana kati ya saa 3 na saa 4 usiku.
Dans le secteur de Bapere, il gorge d'abord beaucoup de carrés miniers, de l'or, et puis il y a aussi du café.
Sekta ya Bapere imejaa migodi ya dhahabu na mashamba ya kahawa ambazo huenda zikawa sababu ya mashambulizi haya.
Ce sont des hypothèses et nous ne pouvons pas encore affirmer dans certaines localités du secteur de Bapere.
Mauaji haya mapya yamesababisha maelfu ya wakazi kukimbia makazi yao. Familia nyingi zimeelekea njia pande, Butembo na maeneo mengine yaliyochukuliwa kuwa salama zaidi. Kwa mujibu wa Claude Musavuli, mtetezi wa haki za binadamu, kijiji kizima kimefutwa ramani bila hata upinzani wowote kutoka vyombo vya usalama. Anasema udhaifu wa jeshi la Kongo FARDC unadhoofisha pia ushirikiano wao na wanajeshi wa Uganda UPDF.
Nous avons des problèmes au sein de cette coalition parce qu'il y a beaucoup de nos FARDC qui ont œuvré ici pendant beaucoup d'années, sont devenus comme des coutumiers.
Tuna matatizo ndani ya muungano wa FARDC UPDF kwa sababu kuna wanajeshi wengi wa FARDC ambao wamehudumu hapa kwa miaka mingi na wamekuwa kama wenyeji.
Il faut qu'on les change, qu'on les change, qu'on remplace, on amène les autres. Mais aussi, remplace, on amène les autres. Mais aussi au niveau de la chaîne de commandement.
Ni lazima tubadilishwe.
C'est toute une longue chaîne de commandement. Aussi longtemps qu'on sera dans cette grande chaîne de commandement, ça va toujours fragiliser même cette coopération FARDC-UPDF.
Lakini tatizo jingine ni mlolongo wao mrefu wa uongozi. Wakati muungano unasubiri maamuzi ya mnyonyoro huo, ADF wanazidi kuimarika.
Ah, il y a beaucoup de morts, plus de 2 millions, on les change, on remplace, on amène les autres.
Tayari wameua zaidi ya raia kwa mamilioni na wengine wamezikwa bila kujulikana.
Mais aussi, il y a des morts. Les ADF ont massacré beaucoup de civils, d'autres d'ailleurs sont massacrés à l'insu des populations.
Nimesafiri vijijini na nimeona mifupa mingi ya binadamu.
J'ai sillonné partout là-bas, j'ai vu même des squelettes déjà.
ADF ni miongoni mwa makundi kadha ya waasi yanayowania ardhi na rasilimali mashariki mwa Kongo, eneo lenye utajiri mkubwa wa madini. Jeshi la Kongo likishirikiana na Uganda linasema limeimarisha operesheni dhidi ya kundi hilo katika wiki za hivi karibuni. Mwezi uliopita pekee, ADF waliua zaidi ya raia 50 katika mashambulizi mbalimbali, huku shambulio jingine la mwezi Julai likiua watu 38 katika kanisa moja. Ruth Alonga, DW,